MCL Digital.
Siku ya leo Novemba 12, 2019, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa ametimiza miaka 81, lakini pia ametimiza ndoto na azma yake ya kuiweka historia ya maisha yake katika kitabu ambacho kimezinduliwa leo mbele ya viongozi mbalimbali akiwemo mgeni rasmi Rais John Pombe Magufuli. My Life My Purpose ni kitabu chenye kurasa 319 na sura 16 ambazo zimesheheni matukio mbalimbali ya mtoto wa William Matwani na Bi Stefania. Kitabu kina kurasa za kuzaliwa kwake, kukua, kwenda shule, harakati za kisiasa mpaka uraisi pamoja na maisha baada ya uraisi. Benjamin Mkapa ni mtoto wa nne na wa mwisho katika familia yao, na jina la Mkapa ni jina la ujombani. Hisia zote zimetawala kitabu cha My Life My Purpose, ikiwa ni pamoja na furaha, majonzi, mabonde, milima na hali zote za maisha. Kitabu hiki kinatuthibitishia pia kuwa chuki na wivu katika familia ya Benjamin Mkapa mnamo mwaka 1947 ilisababisha wanakijiji kumleta mganga kisa ukame wa eneo, na mganga akasema anayesababisha ukame ni mama mzazi pamoja na bibi yake Mkapa. Walipigwa sana mpaka kupelekea umauti wa bibi yake Benjamin Mkapa. Sababu za upara katika kichwa cha rais mstaafu huyu kumbe ni kubeba sana vyombo kichwani akiwa anaenda kuviosha, na hili ndilo lilikuwa jukumu lake kubwa akiwa shuleni. Mkapa amesoma Ndanda Sekondari, Pugu Sekondari, lakini pia alifanikiwa kufika Makerere. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amechangia kwa kiwango kikubwa kumfundisha mambo mengi Bwana Benjamin Mkapa, na mwalimu ndiye amekuwa shujaa wa simulizi hii ya Mkapa. Rais mstaafu Benjamin Mkapa hakutaka kuandika kitabu chake, lakini marais wastaafu Joaquim Chissano kutoka Msumbiji pamoja na Obasanjo kutoka nchini Nigeria walikuwa mstari wa mbele kumuhimiza aandike kitabu hicho. Baba yake hakumuwazia nafasi ya uraisi. Mkapa alipokuwa anajiunga na elimu ya sekondari, baba yake alipendelea awe padri, ikishindikana awe daktari, na kama angeshindwa kabisa awe mwalimu, lakini badala yake akawa mwanasiasa na kisha akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10 tangu mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Mkapa alipata bahati ya kufanya kazi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa karibu na kwa kipindi kirefu kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Hivyo katika kitabu chake ameendelea kuutoa mtazamo wake katika masuala mbalimbali, hasa ukombozi wa bara la Afrika na changamoto za uongozi Afrika kama anavyoziona na kuzielewa wakati anafanya kazi na Mwalimu. Mheshimiwa Benjamin Mkapa ameonyesha umuhimu wake katika kuandika vitabu na kusema kuwa ni utunzaji wa kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, na kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea kipindi cha uongozi wake wa awamu ya tatu na kusema kuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini hakutaka kuyaacha kwa kuamini kiongozi wa kweli hujengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma. My life, my purpose.
Subscribe MCL Digital.